Na mtazamaji wa Super TV, kama unavyozidi kuona, huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa tayari kashawasili hapa jijini Dar es Salaam moja kwa moja kuingia kwenye basi. Fiston Kalala Mayele huyo mchezaji wa Young Africans. Sasa wachezaji wa Young Africans wameshaanza kutoka moja kwa moja kutokea Mbeya walipokuwa wakicheza mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison, na ambapo wamekabidhiwa kombe lao, na hapa ni tayari sasa wanaanza kutoka mmoja baada ya mwingine. Huyo ametoka ni Engineer Hersi, naye akitoka akipiga stori mbili tatu. Engineer Hersi huyo hapo naye pia akitoka tunamuona anapiga makofi, lakini pia tunamuona Privadinho naye pia akishatoka. Tunaona pia viongozi mbalimbali wa Young Africans wakitoka hapa moja kwa moja wakiingia kwenye gari ambalo limeandaliwa. Shasili baadhi ya nyota ambao pia wanasubiriwa kufika hapa, kufika na kutoka, lakini pia tunaona pia bado akiwa wanatoka mchezaji mmoja baada ya mwingine. Moja kati ya tukio kubwa kabisa, Ibrahim Bacca naye pia huyo hapo kisha naye pia akiwasili moja kwa moja akiambiwa aingie. Ibrahim Bacca huyo tayari akiwa ameshawasili na moja kwa moja akipata maelekezo aingie kwenye gari kutokea pale Mbeya. Ibrahim Bacca huyo tunamwona kombe linatoka ndio lenyewe husika. Kombe sasa la Young Africans ndio hila hapo sasa, moja kwa moja likishikwa na kupelekwa kwenye basi ambalo wananchi wameliandaa rasmi kabisa. Tunaona viongozi pia mbalimbali wakiwa wanaelekea kwenye basi hilo. Pia bado wanaendelea kutoka viongozi mbalimbali wa Young Africans wanatoka moja kwa moja sasa wamewasili hapa kwenye kiwanja cha Airport. Tunazidi kuwaona, lakini pia vile vile tunaona huyu hapo akiendelea kutoka Butwari Bumsheli naye pia huyo Bernard Morrison, Dickson Isaac Ambundo, Metacha Mnata, Arwatani pia, lakini pia vile vile Dickson Job. Tunaona wachezaji wengi wa Young Africans hapa wakiwa wametoka, lakini pia tunaona mabenchi zima la ufundi Young Africans Kibwana Shomari naye tunamuona akiwa pamoja na Privadinho, lakini pia Ibrahim Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia tukimuona Mudasi Liaya Bas Kennedy Musonda.
Ongea kwa ufupi then uondoke.
Basi bwana, huyo alikuwa ni Bakari. Lakini Shabani Juma naye tunamuona akiwa moja kwa moja anataka ingia kwenye basi ile ambalo limeandaliwa rasmi. Tunazidi kuona hapa viongozi wa Young Africans, tunawaona viongozi wa Young Africans ambao wameipa heshima Young Africans kwa hichi ambacho kinaendelea kufanyika. Nikwambie ni siku kubwa, siku ya paredi la Young Africans ambapo tayari wachezaji wamewasili hapa airport na moja kwa moja wakiingia kwenye basi hili ambalo limeandaliwa rasmi ili wao waweze kuingia. Bado tunasubiri, tunaona pia huyo ni Mauya, Zadi Mauya akiwa anatoka na yeye pia Gift huyo akiwa ametoka tayari kashawasili naye moja kwa moja kuingia kwenye basi ambalo limeandaliwa hapo. Wachezaji wa Young Africans hao wakiwa wanaingia kwenye gari ambalo limeandaliwa. Cedric Kaze akiwa naye tayari moja kwa moja kuelekea kwenye basi ambalo limeandaliwa ili waende wakakae mule sasa, ili ianzwe ile paredi ambayo ilikuwa ikisemwa hapa. Wachezaji wa Young Africans basi juu pale tunaona wakiwa tayari wamechachao kweli kweli. Stephane Aziz Ki naye akiwa ameshawasili moja kwa moja kwenye ardhi ya Dar es Salaam hapa kuelekea kwenye basi ili aweze kuianza ile paredi ambayo tulikuwa tunaisubiria muda wote. Tunaona pia ndugu yangu huyo naye akiwasili moja kwa moja kuelekea kwenye basi limeandaliwa hapo. Tayari wachezaji wengi wa Young Africans tutaenda kuwashuhudia hapa, wengine bado wakiwa wanamalizia mambo madogo madogo ili waweze kuingia kwenye basi. Mimi nikwambie tu mtazamaji, unaiona unaona wachezaji wa Young Africans wako juu hapo ya basi hilo.
Unazidi kuwaona pia kina Fiston Kalala Mayele, vile vile tunaona wachezaji wengi kina Stefan Aziz Ki, Bernard Morrison, Dickson Isaac Ambundo, Metacha Mnata, Dickson Job, Kibwana Shomari, wote unawaona juu hapo kwenye basi hilo. Tukiwa tayari sasa kuianza ile paredi na kombe tayari limeshapandishwa juu ya basi hilo, utaliona wananchi wakilinyanyua. Tunazidi kuona hapo kina Ibrahim Bacca akiwa anazungumza mawili matatu na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia tunaona wachezaji wakiwa wako kwenye hali ya furaha. Kikosi hichi ndicho ambacho kinaenda kucheza fainali ya FA, fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kikosi hichi ndicho ambacho kipo hapa kwenye gari hili, tukianza ile harambee sasa ama kumrazi paredi paredi ambayo itaanza muda si mrefu, kama tayari tunaona vikosi vikoingia hapa, lakini Faridi Musa Malik naye pia tunamuona hapa akiwa tayari kashawasili kutua. Tunamuona sasa mchola plani sasa, huyu mchola mifumo wa Young Africans. Ona hapo wakiwa tayari wanashuka naelekea kwenye gari. Bado wachezaji baadhi hawajatoka ndani ya gari hilo. Huyu ni mtoto wake kocha Nasruddin Nabi, mtoto wa said kocha Nasruddin Nabi ambaye pia yupo naye tunamuona hapa. Naelekea kwenye basi. Tuna pia viongozi mbalimbali wa Young Africans wakiendelea kushuka hapa. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, endelea kufuatilia Super TV. Sisi tumekusogezea Yanga yako, na hapa utawasikia wachezaji wote ambao utaenda kuwasikia hapa. Mimi nikwambie tu Super TV tumekusogezea Yanga yako. Endelea mtazamaji kufuatilia tukiwa hapa. Tunaona wachezaji juu kule na Privadinho pia nao vile vile, tukiwa tunaona kina Stefan Aziz Ki wapo juu, sura ni za bashasha na shangwe ni kubwa zaidi. Tunaliona hapa. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, fuatilia Super TV. Tumekusogezea anga yako bado, lakini tunasubiria hapa kwa sababu kuna wachezaji mbalimbali ambao wanaendelea kutoka sehemu ya kumalizia. Unajua hapa ni airport, kwa hiyo wanamalizia. Profesa Nasruddin Nabi pia huyo tunamuona hapa akiwa naye moja kwa moja anaangalia wapi apande na akiliangalia basi vizuri kweli kweli. Profesa Nasruddin Nabi huyo naye tunaona moja kwa moja akiwa hapa anaingia ndani ya basi hilo ambalo limeandaliwa rasmi kuianza hiyo paredi husika ambayo ni Champions wa 29 huu Young Africans wakiwa wana furaha kweli kweli kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Hakika ulikuwa ni msimu mgumu, hakika ulikuwa ni msimu wa mapambano kweli kweli, hakika ulikuwa ni msimu wa kivumbi na jasho, kama nyimbo yao ya hamasa ambayo inaimbwa leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Hakika ulikuwa ni msimu mgumu kwa upande wa Young Africans, lakini kufa na kupona wameenda kutangaza ubingwa na wamekuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwenye msimu ambao ligi imeboreshwa, ilikuwa na viwango vikubwa kweli kweli. Ligi ilikuwa ya kiwango kikubwa, lakini tumeona umeona bana, tunaendelea kuangalia Sure Boy naye pia akiwa na bendera juu kajifunika. Tunaona tayari mambo yakiwa makubwa kweli kweli, wachezaji wa Young Africans ndio kama unavyozidi kukiona kikosi hicho cha Young Africans kikiwa bado tunaendelea kuwasubiria wachezaji baadhi ambao ndio wakae sasa wahusika wote ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo.